Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na PCK Karima Story, HARMONIZE Konde Boy Mjeshi.
Yep. Sawa sawa. PCK HARMONIZE na Karima Story eh? PCK anaitwa Patrick Christopher.
PCK bwana ameweza kuandika huu ujumbe kwamba the big promoter. Nilikuwa na interview na Clouds FM kwenye kipindi cha Leo Tena, tukaongelea kuhusu show za wasanii wa Afrika wanaokwenda kupiga ugaibuni. Anasema list ya wasanii wa Afrika ambao unaweza kuwapeleka USA na ukarudisha pesa. Mimi kama promoter, wa kwanza ni Davido, wa pili Burna Boy, wa tatu Diamond, wa nne Tekno, wa tano Yemi Alade, wa sita Tiwa Savage na wa saba Wizkid.
Huyo ni promoter na hiyo ndo kazi yake.
Narudia tena, promoter anasema wa kwanza ambaye atajaza USA,
Yaani wasanii ambao unaweza ukawapeleka Marekani wakapiga show na pesa yako ikarudi.
wa kwanza Davido.
Davido wa kwanza. Huyo ni promoter. Sio promoter bonga, promoter PCK.
Na nili Davido kumbe anakubalika nje kutokana na PCK.
Inaonekana kulingana na PCK ambaye ni promoter.
Wa pili Burna Boy, wa tatu Diamond.
Giant. Okay. Simba.
Kwa maana yake Diamond nje anajaza kuliko Wizkid. Au hapa tumepigwa na kitu kizito kichwani.
Ni kitu kizito. Nahisi. Hapo. Huenda lakini kwa sababu ni promoter yeye anajua. Yaani yeye manake huenda ashakufanya hivyo vitu akaangalia tathmini akasema okay, nikimpeleka Mondi na Davido nikampeleka. Useme tu labda kwa mwaka huu Davido unajua Wizkid mwaka huu kafanya vizuri sana ngoma yake. Ngoma yake ya Essence imefanya vizuri sana kuliko kitu chochote. Huenda na sema inaweza akamzidi, lakini kipindi cha nyuma huenda mwaka jana kurudi nyuma kule Davido anani Wizkid alikuwa akipelekwa Marekani na Diamond akapelekwa, labda Diamond alikuwa anapiga show watu wanajaa, anapiga kipunga kinapatikana kinarudi gharama za mapromota vitu kama vile. Huyu ni PCK anasema hivyo. Hao ndio wasanii ambao ukiwapeleka
Au amewapangilia katika London Mlando, au hamna, fuata siri zote.
Fuata series hapo. Wa kwanza Davido, wa pili Burna Boy, wa tatu Simba.
Watatu Diamond, wanne Tekno.
Miles.
Tekno kumbe katulia, lakini bado
Bado jina lipo, linaishi. Inaonekana. Alafu Nigeria kuna wasanii mpaka wengine tushawasahau. Ina Tekno Tulikuwa nakumbuka wakina Joeboy, wakina Singa, wakina Omah Lay.
Tekno kuna kipindi.
Hata hiyo ni kwa ni moto. 2016, 17 humo, 14, mwaka 2015 humo, 10 na ngapi humo?
Si ndo alikujaga hapa Bongo hapa. Si ndo alikujaga hapa Bongo ikasemekana ame
Gigi na Lulu nini mwenye aje.
Bana, si watu wako kwenye ndoa bwana.
Yes, ni vitu ambavyo vinaishi, yani havipingiki. Ndio maana hata umekumbushia mimi haraka haraka ikaja kwamba bifu la Lulu na Gigi ni hilo, kwamba ugomvi wao ni sababu ya kwamba ikisemekana Gigi naye akaforce akutane na Tekno, alafu Tekno akatoa umeshamchukua mtoto mpaka ikafika point akaendaga Nigeria kule. Kipindi hicho alikuwa ajawa mke wa mtu by the way, kwa lazima tuongee. Kipindi hicho kwa bado akawa bado nika Lulu. Na sisi ni Elizabeth Michael, mama G. Kwa lazima tumheshimu. Kwa ndio hivyo tunakumbushia matukio yetu ya zamani. Tekno alitamba sana kipindi fulani na ile ngoma yake. Na beautiful gang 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 gang.
Yemi Alade.
Mbona Na yeye yumo. Huyo ni PCK jamani. Mzee mkasema labda ni Forbes wametoa list ya wasanii ambao wanapiga hela huko Marekani. Huyo ni PCK. Sio Forbes jamani.
Alafu namba 6 ni Tiwa Savage.
Nigeria hiyo.
Alafu 7 ni Wizkid. Kwa Bongo ni mmoja tu ambaye unaweza ukarudisha hela yako, lakini hao wengine
Nadaiwa na kudaiwa na kufungwa juu. Ujichanganya unampeleka mzee wa mikupua Rayvanny, maana yake hela yote inabaki kule na mnadaiwa na mtatafuta nauli ya kurudi. Ukijichanganya umpeleke Alikiba umekwenda na maji. Ukijichanganya umempeleka Konde Boy umefungwa. Yaani wao wote hao, yani manake kwa Tanzania kulingana na PCK kama promoter nakwambia msanii ambaye ukimpeleka kule kutoka Tanzania, wengine sasa wanaweza kwenda kupiga show lakini pesa haitarudi. Yeye akwambia ukiwa ambao utawapeleka kwenye show Marekani, watapiga show na pesa yako itarudi na faida. Ni hao waliowataja yeye.
Davido, Burna Boy, Diamond, Tiwa Savage, Tekno, Wizkid au yani hao wakina Yemi Alade ndio wanaweza kurudisha, lakini wengine ukijichanganya show utapiga, wataimba, lakini pesa yako jue ni kimakapo, utakuwa unalia.
PCK akaja akasema kwamba tofauti hapo ndugu yangu anapata kwamba tofauti na hapo ndugu yangu utapata hasara kubwa utakuja kusahau.
Kwa hiyo kutokea.
Kwa hiyo wanaosema kuwa HARMONIZE kafunika USA sio kweli hata robo. Cause tokea HARMONIZE ameanza mziki, hii ndo mara yake ya kwanza kwenda kufanya tour USA. So itoshe kusema kuwa HARMONIZE bado sana.
Okay.
Bado HARMONIZE anayo kazi kubwa ya kupambana ili aweze kuwafikia wasanii niliyowataja, ila kwa sasa bado chipukizi sana huko USA.
Kwa maanake yeye kama yeye ndo anasema hivyo. Hivyo of course inawezekana ndo tour yake ya kwanza Marekani peke yake, yeah, of course.
Yeah, of course. Hajawahi.
Kwa sababu hapa ndo inasema toka mtoka Wasafi ndo ametoka nje kwenda kufanya tour kubwa kama hiyo. Of course kabisa yuko sahihi. Mambo yuko sahihi. Yuko sahihi kabisa.
Vipi lakini unaona semaje ndugu yangu?
Inawezekana
Kwa kutokana na nani orodha tuliyotajiwa.
tuliotajiwa. Inawezekana ni kweli kwa sababu hata ile ilikuwa si ni Africa Promotion, si Africa Music Promotion, wasanii iliweza kutoa list ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa. Diamond alikuwa kwenye nafasi ile ile. Wa kwanza, lakini alikuwa ni kitu kama Wizkid, alafu akaja alikuwa ni Burna Boy, Wizkid, alafu anafuata Diamond Platnumz ile
Alafu Diamond hiyo nafasi ya tatu akinampenda.
yupo pale pale. Ameshindwa kutoboa namba 2 namba 1. Yuko pale
Asema yeye pia ni kitu cha kujivunia kwamba yeye hawambandui.
Yumo mle mle. Yaani hata kama mnamweka hata
Yaani yeye badilisha neno huko moja we nani mbili lakini tatu.
Lakini hata kama kibadilishwa, hata kama kwenye top 10 ya wasanii wanaofanya vizuri Afrika akawemo, ni jambo zuri sana kwa sababu manake kwa labda ni kama ni media au ni vitu vyote ambavyo vinaongelea mambo ya muziki wa Afrika, wanataja wasanii wakubwa na Mondi akatajwa, ni kitu cha kujivunia.
Kweli.
Tunasema kama artist, lakini huwa ni proud more, yani ni sifa zaidi endapo pale tutaona wasanii wanaingia watano. Kwa mfano hapo Nigeria wanaingia karibia 8, 6 kwenye kila kitu. Lakini sisi angeingia hapo Rayvanny, akaingia HARMONIZE, akaingia Alikiba, akaingia Jux, akaingia nani, kwa wakalisha. Sasa kuna wengine si kwa nini wampambani kutoboa yani?
Kwa nini umeshamwamini PCK moja kwa moja?
Kwa sababu issue nyingi, yani issue nyingi sana za mambo ya muziki, Diamond anakuwa game peke yake.
Okay, sawa.
Umeona, na wasanii wengine wa kutoka Nigeria. Sasa ndio akasema kwamba hivi ingependeza zaidi kama tungekuwa tunawaona na wasanii wengine, tujivunie. Sasa wengine sio wanashindwa nini kupambana. Unajua sasa mimi naimba, kwani usitafute mbinu yoyote ya kutoboa ukafanania na watu wengine ambao wanatajwa kila siku kwenye maristi.
Mziki mwanangu labda haujapata waganga.
Kama ni kuloga loga. Loga, tafuta yaani wewe nenda mbali, hata kama unaenda kulala baharini katikati, kalale hiyo siku utoboe. Kama ni kusali, sali sana, utatoboa chano na utapata pesa nyingi sana. Sasa watu wanakuwa zemba zembe tu. Unajua kuna watu wanaamini tu mimi nikishatoboa tu hapa Tanzania, East Africa nikajulikana, yani ni kwenda huko China, si nijulikane huko ili weje China. Hamna, watu wanataka ujulikane, ndo rekodi hizo za dunia. Watu wanakuwa hata sisi shaka tunabaki tunasoma tu historia za watu, wakiwepo msanii alishafanya kinaiki.
Kweli.